Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Tunashukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana. Tunashukuru Bwana. Tunashukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana.
Tunashukuru
Bwana. Tunashukuru Bwana. Tunashukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana.
Oh, tunashukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana. Kwa wema wako Bwana. Kwa wema wako Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Ndio Yesu Kristo.
ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio Baba.
Umetukirimia siku hii tukapate kukutumikia katika ibada ya wanandoa.
Yes. Ndio Baba.
Yesu, vipindi vimekuwa vingi, waimbaji wameimba, imefika wakati nimesimama Yesu ili nikatembee na neno lako.
Ndio Yesu. Yes.
Naomba mwongozo wako Yesu.
Yes.
Hizo anga za giza, nguvu za mashetani, mapepo, wachawa na waganga, ninakemea nguvu zao, ninasambaratisha nguvu zao, ninazifungia nguvu zao katika jina la Yesu.
Amina. Yes. Ndio. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu. Tawala vipindi vyote, wote watakaotumika pamoja nami waongoze vyema Yesu Kristo.
Tawala Yesu. Ndio.
Nashukuru kwa utukufu wako Yesu, ni asante, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Asante Yesu. Asante. Amina.
Haya, waimbaji mnaweza kuketi. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, inapendeza kwa wale waliopo. Yesu amependa tutembee namna hii. Mimi kuna andiko huwa linanitia moyo sana katika maisha yangu ya wokovu, na huwa ninajua Bwana wetu Yesu Kristo ana sababu na kila jambo, ambapo linapotendeka linatendeka tu kwa wema wake. Na andiko linalonitia moyo ni Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 12:7, ambayo inasema tunapokuwa wadhaifu hapo ndipo tunapokuwa na nguvu. Si ni sawa? Unashuka tu 7 mpaka mstari wa 10. Paulo anaongea pale, anasema katika utumishi wangu nimepewa mafunuo mengi sana, na sijisifu kwa ajili ya hiyo, lakini mwilini mwangu nimewekewa mwiba wakala wa shetani. Nikamwomba Mungu anitolee mara tatu, naye akakataa. Neema ya Bwana inamtosha. Na akajisifu akasema, ninapokuwa dhaifu, ninapokuwa na udhaifu wowote, hapo ndipo kumbe huwa tunakuwa na nguvu. Si ni sawa? Tunapokuwa na udhaifu wowote katika huduma, jua ndani yetu sasa ndio kunakolea moto. Haleluya! Tunaweza kuwa wachache hivi, lakini katika roho, moto wa roho umekolea. Paulo anajisifu akisema, ninapokuwa mdhaifu wa mwili, sina nguvu za mwili. Kumbe hapo ndipo nguvu za roho zinatawala na kufanya kazi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siku zozote katika maisha yako ukiona udhaifu wowote, jua hapo ndipo palipo na nguvu. Haleluya! Lakini watu wengi hawapendi udhaifu, wanapenda mambo iende tu sawa sawa. Hata katika ndoa, ibada ambayo tuko leo, Bwana unaweza kuoana naye, yuko kazini port, yuko kazini Kenya Power, yuko kazini kwa serikali, anapata tu pesa nzuri, maisha ni mazuri tu, lakini hapo katikati kazi itaisha. Je, kazi ikiisha, udhaifu umeingia, utazidi kuishi naye? Utazidi kutembea naye? Kumbe Mungu ameleta hiyo ndiyo baadaye afungue njia mpya nzuri zaidi ya ile ya kwanza. Haleluya! Kwa hiyo sisi tunapotembea, usione kitu chochote kama ni udhaifu.
Katika maisha ya mtu anaitwa mteule. Maana mteule anapokuwa dhaifu ndipo anapokuwa na nguvu. Haleluya. Unaposhikwa na homa, jua ya kwamba hiyo homa ikiisha sio wewe tena. Sasa umepanda ngazi nyingine. Udhaifu wowote unainua watu, ila sisi tumezoea kwamba kila siku tunataka mambo iwe sawa, lakini katika udhaifu kuna nguvu. Haleluya. Nitasonga kidogo na kukumbushana last time. Nafikiri ujumbe wetu ilikuwa ni sana sana tulikuwa tunagusia kwamba tusiwachokoze watoto wetu. Ni mama alihubiri, nafikiri Mama Tuti, ikawa ujumbe ukafikia ni mzee Tuti, si ni moja tu ama kuna tofauti ya ni mzee Tuti? Ah, basi ni sawa. Sijakosea mbali, hata kama ni tiki ingewekwa nusu. Sasa haleluya. Alafu tukagusia kitu cha kutowachokoza watoto wetu, si ni sawa? Tuishi nao kwa amani na kwa furaha na kwa upendo, si ni sawa? Hapo hapo tukasoma Waefeso, najaribu kugusia kidogo ili tuwe pamoja. Tulisoma Waefeso 6 mstari wa 4 ambayo ilikuwa inatugusia, na pia kulikuwa na Wakolosai pia, si ni sawa? Wakolosai 3 nafikiri. Ila wacha tuende kwa hiyo Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa 4 nitasoma tu polepole na nadhani mtanielewa. Inasema hivi: ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Ni sawa ama nimekosea? Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Sisi akina baba tusiwachokoze watoto wetu, bali tuwalee tukiwaonya kwa adabu. Hilo neno adabu ina maana yake kubwa sana, kwa sababu usipomuonya mwanao katika njia ya sawa, hii adabu itakosekana. Na hii adabu ikikosekana, matendo mema ya Bwana pia itakosekana. Kwa hiyo japo tunawapenda watoto wetu na tusiwachokoze, lakini tuwaambie ukweli na kuwaonya ili wasije wakatembea katika njia mbaya. Leo nitaanza kwa introduction, jinsi ambavyo tunapaswa kufanya introduction ama kuwajulisha wapenzi wetu popote tunapoenenda. Alafu kisha nitarudi kwa haya mambo ambayo ni mambo ambayo sasa ni watoto kwa upande wa umri mkubwa. Tuzungumzie umri mkubwa kidogo, alafu tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kuwashauri watoto wetu, na itatusaidia wewe uliye hapa leo. Nifuatilie tu kwa upole tu, unaweza pata kitu ikakusaidia kwa mwanao kuongea naye ama labda kumfundisha mambo kadhaa. Kisha nitaacha nafasi kwa maswali dakika za mwisho, na ikimpendeza Bwana pia nitapeana nafasi kwa mtu mmoja au wawili waongee yaliyo mioyoni mwao, maana ninajua kuna kitu mko nacho, na nimeumbika roho siku hizi nikielewa kwamba sifundishi watu ambao hawajielewi, ninafundisha watu ambao wanaelewa kila kitu, na hata wanaposimama hapa wana mafunzo mazito. Kwa hiyo huwa napenda kama mtu ana jambo ama neno umelisoma, si tulipokuwa tumepanga hii kongamano, kuna maandiko unasoma, labda Mungu amekufunulia kwamba hii inanipasa niizungumze leo kwa kongamano. Nafasi yako iko dada, nafasi yako iko mzee, utapata hiyo nafasi. Lakini kwanza nataka kuzungumzia introduction, kujitambulisha, jinsi tunavyokaa na wapendwa wetu, si ni sawa? Kitu kinaitwa introduction, utambulizi, yani kujitambulisha, si ni sawa? Mara nyingi tumezoea wakati tukiwa na wake zetu, unasikia mzee anasema huyu ndiye mamangu, huyu ndiye mama. Ni mambo ambayo tumeyazoea tu, lakini inatupasa tufanye jambo kwa ajili ya hiyo. Ni mafunzo tu, kama itakupendeza itakuwa sawa. Huyu ndiye mama. Sasa mara nyingi huwa inakoroga, kwa sababu kama una mamako mzazi na mtu akwambia huyu ndiye mama, Unaweza kuchanganyikiwa kumwambia shikamoo mama, umemkosea mke wa mtu, si sasa? Na inafaa sasa umwambie si mama ati ni mama mzazi, lakini wewe utaanza shikamoo mama. Sasa hata kuelewa, si sawa? Alafu wa mama nanyi mmezoea kwamba introduction yenu ni kwamba huyu ndio mzee wangu. Unaona sasa? Sasa mtu anafikiria ni babako labda, si sawa? Lakini introduction kama hizi sio mbaya, si sawa? Lakini tunahitaji kama wateule tuangalie vile tuna adjust, si sawa? Ili tukapate kuenenda vizuri. Neno zuri linafaa kwa wakati wake. Wacha nisome andiko alafu niende kwa hiyo introduction, alafu nikitoka hapo tunaingilia mambo yale ya vijana wetu. Methali 25:11. Niliwaambia andiko tunaposoma sisi kama Wanaberoya, soma andiko pole pole. Na unaposoma hilo andiko pole pole, mwambie Yesu akufunulie ili andiko mtumishi amelisoma. Ndio maana siku hizi sisi Wanaberoya, mnanielewa Wanaberoya? Inahitajika ukisoma maandiko mahali watu wakushangae, kwa nini huyu mtu amesoma andiko hili? Lakini kadri utakavyojieleza atajikosoa yeye mwenyewe kwa sababu ya maelezo na ufunuo. Paulo anasema amepewa mafunuo mengi, si umeona hiyo 12? Amepewa mafunuo mengi, lakini kwa hiyo mafunuo hataki kujisifu, hataki kujisifu. Nasi pia tunashukuru hapa Beroya tumepewa ufunuo. Kuna maandiko watu hawasomi, lakini sisi tunayasoma na tunafunuliwa na Roho. Haleluya! Na hiyo ndio inatakikana. Soma Methali 15, Methali 25 mstari wa 11. Alafu Yesu atubariki sote wakati tunasonga na hiyo. Haleluya.
Kitabu ni Methali mlango wa 25 mstari wa 11.
Ehe.
Nasema neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha.
Ehe. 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 Mhm. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Yaani kuna neno unaweza kulinena kwa wakati wake, the right time. Hilo neno ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Vyano vya fedha ni sahani, vikombe vilivyotengezwa na thamani fulani. Na machungwa si ni utamu, si ni sukari tupu. Sasa ukifanya introduction nzuri kwa mpendwa wako ni kama machungwa iliyopewa utukufu ikawekwa katika sahani ya vyano vinavyo, vyano ni sahani, si sawa? Katika sahani nzuri, iwe ni ya kaure, ni ya nini, iwe ni ya fedha, lakini ni sahani nzuri. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo neno linalotoka kwa wakati mzuri ina sifa yake, ni kama chungwa lililowekwa katika sahani nzuri. Chungwa likikatwa vizuri, alafu liwekwe juu ya sahani, sahani ambayo ni safi na inang'ara na imetengenezwa na fedha, hilo chungwa si limepewa heshima, na ni chungwa ambalo utamu wake ndio imefanya ikapewa sifa. Na sisi nasi tunaponena maneno matamu, inafaa iwe ni kwa uzuri na inaleta ladha wakati tunapoiongea. Haleluya!
Amina.
Kwa mfano mimi nawapa tu mfano, nikitaka kumuintroduce mama pastor, nimefika naye mahali tuko wawili na muintroduce, nafanya introduction, namtambulisha. Tena neno linenalo kwa wakati unaofaa, si sawa? Niko na mama pastor, niko naye hapa, ni wakati unaofaa, si sawa? Nawaambia watu, huyu ndio mke wangu, mama ya watoto wangu, nampenda sana, yeye ndiye alinitoa katika ujana. Mama huyu ndio mke wangu, huyu ndio mke wangu ninayempenda, mama ya watoto. Kila mtu anaelewa huyu ni bibi ya fulani, si sawa? Na huyu ni mke wa fulani, mke wa fulani. Haleluya! Haya, wamama nao ukifika mahali uko karibu na mzee wako, yeah? Haleluya.
Amina.
Nimekosea, ni jambo tumezoea, nimewaambia si sawa? Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni mambo tumezoea, lakini tunajaribu kufundishana, hata mimi nitabadilika. Ni mambo tumezoea, nimewaambia kwanza, ni mambo tumezoea kuongea, lakini si mazuri, si sawa? Uko na mumeo sasa, umesimama, unawaambia wamama wenzako, huyu ndiye mume wangu, Ndiye baba ya watoto wangu, ninampenda sana, huyu ndiye mfalme wangu. Si ni sawa? Sasa basi, wale wamama wenyewe wanakuheshimu kwa sababu ya vile ulivyojitambulisha. Lakini nimewaambia ukifika useme huyu ndio mzee wangu, huyu ndio mamangu. Si ni shida hiyo jamani? Hilo neno lituondoke ili tutambulishe wapendwa wetu vizuri. Tulikemee hilo neno. Haleluya. Ili tutembee vizuri. Si sawa? Introduction nzuri, maana ni neno linalofaa. Na neno linalofaa linaenda kwa wakati wake. Wakati mwingine unaweza sisi wanaume unaweza kufika ukafanya utambulizi, ukafanya introduction, huyu ndiye mamangu bana, huyu ndiye mama huyu. Sasa watu watatoka pale wakiwa na maswali, ni mamake mzazi au ni mke wake? Si sawa? Sasa kwa vile pia tumeendaenda kiumri kidogo, unaweza kupata mtu akampa mamako shikamoo ama akamdharau, si sawa? Na kumbe ni mke wako. Sasa mambo kama haya ni vizuri tunapoyaondoa, na imenenwa kwa wakati ambao si wakati wake. Ni kwamba mtu anafanya introduction mahali ambapo sipo. Kwa mfano mimi kama sasa hivi niko na mke wangu, nimeingia naye katika sherehe fulani, nimeingia naye mahali. Sasa tumeketi kwa meza, ninainuka na mwacha pale kwa meza, alafu naenda huku kwa rafiki zangu huku kando. Na mke wangu ndio yule, unaona yule amevaa green green, yule ndiye mke wangu. Yaani kisirisi haineni kwa wakati unaofaa. Wakati unaofaa ni mko nyote wawili, ndio unamjulisha watu kwamba huyu ndiye mke wangu. Lakini kuna mtu atajificha, na kuna pia wamama wakati mwingine mzee wake ama mume wake ashaenda, ametoka ameenda, ndiposa anaanza kuambia watu ya kwamba mnamjua yule mzee aliyekuwa amevaa shati green, yule jamaa hivi hivi ameenda hivi, yule ndiye mume wangu. Si wakati unaofaa, si sawa? Kama alikuwa hapo na akaondoka, usifanye tena introduction, si sawa? Maana mwenyewe hayu. Neno limesemaje? Neno linenalo wakati unaofaa. Sasa akishaondoka, mambo ya kumjulisha mtu kama hayuko sio sawa, mpaka awe pale ndiyo mambo iende sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mama Benson unacheka ni kama unataka kuongezea kitu. Haleluya. Ni neno tumezoea, tutaacha tu polepole, si sawa? Kwa sababu inachanganya, si sawa?
Amina.
Hata Magi saa nyingine unasema baba ni sawa. Kwa Magi ni sawa kwa sababu Magi yeye ni wena. Haleluya, haleluya. Si sawa? Huyu ndiye baba. Na anamuintroduce wakati yuko, huyu ndiye baba. Haleluya. Lakini tubadilishe tu tuseme huyu ndiye mpendwa wangu, mfalme wangu, huyu ndiye anayefanya nimeng'ara namna hii, huyu ndiye bosi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mkiniona nimeng'ara namna hii, mke wangu amefua, amepiga pasi, mke wangu. Haleluya.
Amina.
Sasa unafanya introduction iliyo njema ambayo inafurahisha, na hilo neno linakuwa limenenwa kwa wakati wake. Nimewafunza jambo moja, usifanye introduction, usifanye utambulizi wakati mtu hayu. Hilo ni neno lisilofaa. Hata mnamuona yule jamaa alikuwa amekuja hapa na pua kubwa kidogo hivi, alafu kichwa kikubwa, hayuko, lakini akiwa hapo si anaonekana. Sasa ukifanya introduction kama hayuko, mwingine atakuuliza ni yupi? Kuna mmoja alikuwa amevaa green, mwingine hivi, yule wa miguu ya hivi, yule wa kichwa cha hivi. Sasa unakuta unamkosoa mzee wa watu. Haleluya, haleluya. Lakini introduction ni ifanywe wakati yupo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Na pia kuna kuulizana, mamake fulani, wewe mume wako yuko wapi?
Amen.
Hayuko leo. Basi imeishia hapo, usianze kumuintroduce yule wajuzi tulikuwa naye alikuwa hivi. Utakosea, utafanya pua ya mzee wako iwe ndefu sasa hivi, kwa sababu unasema mzee mwenye pua ya hivi, mwenye kichwa cha hivi, sasa tunakosea. Haleluya. Kwa hivyo introduction na ifanywe wakati mtu yuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wataka kuongea kitu?
Ah.
Twende mtumishi, kabla sijatoka hapa.
Sifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hiyo introduction ni nzuri, lakini kuna watu wengine waweza kuwa umeketi na mtu Ama wacha niseme kwa mfano wakati wa mchakato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kulikuwa na mgeni hapa. Sasa akawa anauliza baada ya mchakato kuisha. Kauliza, kwani huyu mamake Joseph na bwanako ni yupi hapo? Nikamwambia kwani hukumuona? Sema mimi sikumuona. Wajua nifanya kueleza tu na mama Tuti kiasi, lakini si kushikanisha. Sasa huyo mgeni yuauliza. Sema alikuwa amevaa hivi na sasa yeye ameuliza. Lakini kuna yule ambaye atauliza hapo hapo na kuna yule ambaye atangoja labda watu washaenda. Na akauliza. Hapo ni mambo mawili tofauti.
Ndiyo, naelewa.
Tofauti. Sasa huyu aliuliza saa zile tushaondoka. Akawa anataka kujua. Je, hapo ni sawa ama si sawa?
Si sawa. Kwa sababu gani? Alikuwa hapa na wewe uko hapa na mume wako. Sasa anakuja kuuliza mtu mwingine ambaye si wewe. Si sawa? Wewe na mume wako mshaenda. Hiyo si introduction nzuri. Inafaa kama ni mtu ambaye amekomaa kweli, maana kuna wengine labda ni waoga kuuliza, lakini kama umekomaa kweli muulize muhusika mwenyewe. Mama Benson, sijaondoka, lakini siku nyingi nimetaka kumjua mzee wako ama mume wako. Haleluya. Ile neno. Tunakemea, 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 tunakemea. Haleluya. Ungetaka kumjua mume wako, si sawa? Sasa akikuuliza wewe utamwambia ndio yule pale. Umemaliza. Lakini kama hayuko mwambie nitakuja kukuonyesha leo hayuko. Usianze kudescribe kwamba anakuwa kubwa.
Nilimwambia ni yule alikuwa pale kwa vyombo.
Ni sawa. Ukimwambia yule pale ameketi, tosha. Lakini yeye pia huenda ikawa aliuliza pia si kimakosa, kwa sababu kuna watu wana haya, wanaona akikuuliza wewe utamchukulia vipi? Sasa akauliza mwingine. Lakini bahati mbaya ni kwamba nyote mlikuwa hamko. Sasa jibu alilopewa sijui, lakini angeambiwa ngoja utamuona. Si sawa? Hilo ndilo jibu zuri. Kwa sababu tukianza kubandikana majina.
Alafu kuna hii nyingine ya kusema mama fulani kama mimi. Sema mimi nimezoeleka Mama Benson. Mama Marigo amezoeleka Mama Marigo, Matuti.
Ndio.
Mama Pastor, waona? Magi ndio bado bado sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ukiona kama kule mtaani kuna wapendwa ambao tunashiriki nao hapo. Hasa pia wanasikia Mama Benson. Hasa yule mama mwingine akaanza, kwani wewe ni mama ke baba Abigail? Nikamwambia hapana. Watu waitana hivyo. Yaani hiyo ni mambo na kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mama akaniambia hapana. Wewe inafaa uitwe mke wa fulani. Si Mama Benson. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunakuwa.
Amina. Amina. Ndio nikakwambia nilipoanza ujumbe huu, nimekwambia kwamba kuna mambo ambayo tumeyazoea na hata sasa hivi ninapofundisha tunanisikia bado ninakosea, kwa sababu ni vitu ambavyo tumezoea kuvitaja hivyo. Kikweli kabisa hufai kuitwa Mama Benson, si sawa? Lakini sasa kwa vile tumezoea ndio tunaita hivyo, lakini ukweli kabisa unafaa uitwe Mama Abigail, Mama nani, hiyo ndio sawa sawa, ndio sawa sawa. Ndio nikawa naleta huu ujumbe wa introduction kwa sababu kuna mambo tunayatamka ambapo ukiwa na mtu mwingine atakushangaa ni kwa nini unamuita huyu hivi, lakini ni mazoea tumezoea. Sasa ndio nikaleta huu ujumbe tupate kubadilisha tu pole pole pole, si sawa? Ingawaji kuitwa Mama Benson ni title nzuri pia, si mbaya, ni title kwa sababu wewe ni mke wa Benson, lakini ule uelewa mtu hataelewa. Mtu atafikiria sasa huyu Benson ni mtoto wake sasa. Huyu ni mtu amezaa, alizaa mapema akiwa primary. Unaona? Alizaa akiwa primary 4. Sasa unashindwa ni vipi, kumbe ni mume wako. Sasa vitu kama hivi ndio tunafaa tubadilishe tu polepole, lakini ni mambo ambayo tumeyazoea, sio kwamba tunahukumiana, lakini tumeyazoea. Sasa andiko limekwambia unapofanya introduction ama unaponena neno, linene kwa wakati unaofaa, si sawa? Kama mimi nataka kumintroduce Mama Pastor, ni niwe niko naye, si sawa? Huyu ndiye mke wangu, mama ya watoto wangu. Ukiniona nimeng'ara huko nje, huyu ndiye anayepiga pasi, yeye ndiye anayefua. Tumeoana sasa miaka kadhaa, mtu anaelewa vizuri. Unaona sasa, hata mimi mwenyewe nimewahi kufanya introduction hapa pia kimakosa, nikisema huyu ndiye mamangu, huyu ndiye mama huyu. Unaona sasa, inakuwa mtu haelewi kwamba ni mama amekuzaa, ni mama ni mke wako. Sasa vitu kama hivi inafaa tuanze kubadilisha sisi kama wateule, si sawa?
Kwa sababu sisemi vibaya, kuna watu wanaoana tu mume ni mkubwa alafu mke yuko tu age ambayo wamepitana kidogo, lakini katika huku kukua na maisha unaweza kupata mke labda amevuta sana katika maisha, si sawa? Sasa ikisemekana huyu ni mamake fulani, inaweza kuwa ni kweli, lakini kumbe ni mke wake, si sawa? Hata ile age inaonyesha, lakini ukisema huyu ni mke wangu, mtu anajaza moja kwa moja. Haleluya! Kwa hivyo hizi introduction zinafaa kwa wakati wake. Sisi tunakuita Mama Benson kweli kweli, si sawa, lakini ni mazoea, tunajifunza kuondoa. Wewe ni afaa uitwe Mama Abigail, hiyo ndio sawa, ama Mama Emmanuel, hiyo ndio sawa. Sijui kuna mtu atasaidia hapo kabla niondoke hapo, sababu tunafundishana. Nimewaambia sifundishi watu ambao hawajielewi. Nyinyi ni watu mnaelewa Biblia na mko na hekima. Kwa hiyo kama ni kuongezea, ni kuchangia, nafasi iko pia, kwa sababu kulingana na mimi Roho anavyonifunulia hapa Beroya, unapofundisha unafundisha watu wanaosoma Biblia na wanaelewa, si sawa? Kwa hiyo hiyo introduction iwe kwa wakati unaofaa. Unaweza kukuta kijana ana mchumba wake, ana mchumba wake, alafu akifika kwa vijana wenzake anataka kufanya introduction, anasema huyu ndio demu wangu huyu, unamuonaje? Ni msupuu sana, huyu ndio demu wangu. Sasa demu inaeleweka vipi? Si sawa? Na msichana naye akifika kwa wasichana wenzake na mchumba wake anasema hili ndio lile jamaa huwa nawaelezea, hili ndio lile jamaa hili. Yaani introduction zingine za aibu hii. Unaona sasa? Sasa ni ajiintroduce vizuri kwa wasichana wenzake, huyu ndiye mchumba wangu, nampenda, ni barafu ya roho yangu, hata wanakuonea wivu, lakini huyu ndio lile jamaa ambalo twa zile senti watu tunakula hapa. Sasa umeisha tayari kijana, kuna mke hapo kweli? Haleluya! Introduction ina mata sana, na introduction inaweza kufanya uheshimiwe ama usiheshimiwe, kwa sababu kama kuna mtu, unajua tunaishi hii dunia waliookoka na wasiookoka, si sawa? Wakati unafanya introduction kwa mume wako, kuna watu huwa wanaangalia huyu mama anamthamini vipi mume wake, eh? Akifanya introduction anasema huyu ndiye mume wangu, huyu ndiye mfalme wangu, vile unavyojiona ni unavyoniona nimeng'ara, yeye ndiye anatoka jasho, huyu ni mzee wangu, nampenda sana. Hata kama kulikuwa na jamaa anataka kukutega, ataona haya mwenyewe kwa sababu ya ile introduction. Haleluya!
Amen.
Sisi wanaume nasi tukienda mahali tumeng'ara, na unajua kuna wanaume wengi wana tabia mbaya. Akifika mahali na bibi yake sasa hataki kukaa naye, unamuona yeye yuko huku kando kando, anawinda tu. Jamaa yuko huku kando kando, bibi yuko kule kando. Unaona sasa introduction yenyewe hafanyi. Sasa anamkwepa kwepa tu mke wake, lakini ni vizuri unaposimama kama mwanamume, umefika mahali kuna sherehe, umeitwa na umeenda na mke wako, simama na ujasiri kwamba huyu ndiyo mke wangu, ukiniona nimeng'ara ni huyu, huyu ndiyo mama ya watoto wangu, nampenda sana huyu mama. Hata kama kulikuwa na mwizi pale, anaanza kukaa kando, maana ile introduction tayari imemgo. Haleluya! Najulikana yule mzee anapendwa na yule mzee anapenda, lakini sasa wewe introduction yenyewe unaikwepa, kuongea hutaki kuongea, umempa shetani nafasi ya mke wako au mume wako kufuatwa na mtu mwingine.
Mwingine.
Haleluya! Sasa introduction ni muhimu sana, na nyinyi wamama ninawapa ruhusa leo, mkienda mahali na waume zenu, tafadhali ukipewa nafasi ya kuongea usiongee kwanza, sema kwanza mpaka mfalme wangu aje aongee. Yaani kule kufanya introduction kunazuia waizi ama mbwa mwitu waliopa wale mbwa mwitu walio pale, ile introduction, mimi siongei mpaka bosi wangu aje hapa. Huyo ndiye mfalme ambaye ameniweka dunia hii, hata nitabadilishwa jina kwa ajili yake. Huyo ndiye bosi wangu, aje aongee, alafu mimi nitaongea, mimi ni shingo. Unajua hata wale wengine watakushangaa. Pengine kuna wanawake waliitwa mbele wakafanya introduction, mimi ni mke wa fulani, fulani hayuko hapa, ama yule pale ananyosha mkono, yule pale ndio fulani, huyo mnayemsikia, huyo Joseph ndio yu, mlete hapa mbele, yeye aongee ndio wewe uongee. Haleluya! Sasa inakuwa na heshima kwamba hii family ina protocol. Haleluya! Lakini umeitwa wewe mama, ushachukua nafasi ya kwanza, hata unaongea hayo ya mzee yote. Karibu mzee Tuti. Haleluya, amina.
Kuhusu introduction, nafikiri umesoma andiko likasema ya kwamba wakati unaofaa. Sasa hapa kuna Jina ambayo haiwezi kuondoka kama ile ya Mama Benson amesema.
Ndio.
Kuna Mama Benson, kuna Mama Tuti, na kuna Mama Pasta na kuna Mama Marigo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukweli ni kwamba hayo majina hayawezi kuondoka hata ukafanya nini. Hiyo ni nickname, sijui ni nickname ishabandikwa. Tumsifu Yesu. But hapo kwa introduction, wakati mtu anafanya introduction, anaweza kuyatumia but describe kwa njia ya kueleweka.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Ndio. Amina.
Kama Mama Benson akisema mimi ndio mnasikia naitwa Mama Benson, lakini mume wangu ni huyo huyo Benson, yaani unaidescribe kwa njia ya kueleweka, kwa sababu haya majina yaliwekwa na sababu.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Ndio. Amina.
Ukiangalia hawa watu na haya majina vile yanavyotiririka, ukisema tubadilishe, kuna kitu tutaondoa, yaani kuna kitu fulani huwa ikitajwa majina kama hayo, kuna ladha fulani huwa inaongezeka. Tumsifu Yesu.
Ndio. Amina.
So hatuwezi kutoa tu moja kwa moja tuseme tufutilie mbali, hapana. Lakini introduction ni muhimu, especially kama tumeenda mahali hapajulikani kabisa.
Yeah.
Hapa hakuna shida, hata mtu akasema Mama Benson ama Mama Tuti, sote tunaelewa. Lakini kama tumeenda mahali ambao tuko ugenini sisi wote, basi majina hayo hayawezi kutumika, bali huwa tunajieleza vile tulivyo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu mimi hata nilienda nyumbani na mke wangu, na tulipofika kwa introduction, tulijiintroduce vizuri kwa wale watu, hakukuwa na Mama Tuti wala.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Au kuweka hiyo.
Tukuweka, kila mmoja alikuwa anajieleza vile alivyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
But haya ni yetu hapa, hayawezi kuondoka.
Haya ni ya nyumbani hapa.
Barikiwe sana. Haya ni ya nyumbani. Barikiwe sana.
Amina. Makofi mazuri. Haleluya. Tunaweza kuiweka hivi pia kwamba kuna vile mama anaweza kuwa anamuita mume wake wakiwa ndani ya nyumba, si ni sawa? Huo ni upendo wao, si ni sawa? Ni sawa na vile sisi hayo majina tumeyazoea hapa kwa vile hapa ni nyumbani, si ni sawa? Lakini tukitoka nje tunaweka ile ladha ya kweli, si ni sawa? Kwamba mimi ni mke wa fulani na ama mimi mume wangu ni huyu anaitwa fulani na mimi naitwa fulani, ama vile mtakavyojiintroduce huko nje, lakini hapa ndani, lakini tutajaribu. Haiwezi. Haleluya. Mama Pasta haiondoki kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni neema fulani, si ni sawa? Lakini nafikiri tunaelewana. Nafikiri tunaelewana. Karibu Mama Pasta. Amina.
Hapo kwa majina, unajua pia tukiangalia Mama Benson, wewe ukiwa mama ukiolewa pale, mtoto wako wa kwanza ni mume wako. Kwa hivyo yule Benson kabla ulikuwa hujazaa Emmanuel, Benson ndiye alikuwa mtoto wako wa kwanza. Kwa hivyo hiyo jina pia si mbaya. Wewe ni Mama Benson.
Amina.
Hata mimi nikiitwa Mama Pastor si mbaya. Lakini sasa nikiwa kule mtu akiniuliza kwa nini unaitwa Mama Pastor, nitamwambia maana vile nilivyokuwa nimeolewa tulikuwa tuna mtoto mahali pale. Na yule mume wangu sasa na mimi nasimamia mamake, maana yeye ndio mtoto wangu wa kwanza.
Ndiyo.
Na wataelewa.
Amina. Nimewahi kusikia Manyuki kwa Mama Kioko. Siko? Mama Kioko. Sasa ni hivyo, si ni sawa? Mimi nimewahi kusikia. Kwa hivyo inaendana tu namna hiyo, si ni sawa? Na vitu vingine vinakuja automatic, lakini tunapoenenda mbele za watu ni tuwe na introduction ambayo inaleta ladha, si ni sawa? Nafikiri karibu karibu hapo hapo. Haya, sawa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa kwa Mama Pasta ndio ni ngumu kwa sababu Mama Pasta huwa amebeba ile title ya kanisa. Unaona mtu akiingia hapa ndani ukimwambia huyu ndio Mama Pasta, hata uliza ati mtoto wake ni pasta. Anajua hiyo ni direct information kwamba huyu ni mke wa mchungaji.
Amina.
Hiyo kwake ni ngumu. Ila kwa hawa kina Mama Benson nao ndo wanaweza badilishwa hapa.
Amina.
Lazima akubaliane na hali.
Amina.
Haya, nilikuwa na swali tata sana. Naona kama mimi sasa.
Bado sijaitwa mama fulani, si ndio? Kuna watoto hapa ndani, mfano wakati mwingine babake anawatuma, nendeni mkaniitie fulani, ndiyo yeye kwake ni rahisi, nenda uniitie mke wangu. Mimi hao watoto wanajiuliza, niwaambie nenda ukaniitie babangu, nenda ukaniitie mume wangu. Sasa kuna kuambia hao watoto kaniitie mume wangu ama kamwambie kitu mume wangu. Hiyo kitu huwa inanisumbua kulingana na hao watoto wadogo. Yaani nashindwa jinsi ya kuaddress. Sijui hapo mtanisaidiaje.
Amina. Kuna mtu atamsaidia? Okay, ukisema hivi, okay, wacha tumpe hiyo nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikikumbuka ni nafikiri ni last year, lakini siwezi weka katika kumbukumbu langu ilikuwa ni siku gani ama ni wakati gani ama tarehe. Nafikiri tulifundishana kuhusu majina ya heshima. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Majina ya heshima. Labda tuko hapo kanisani wataka kitu fulani. Tuma mtu fulani mwambie nitie mtumishi fulani. Ama mwambie mtumishi fulani nimekutuma hiki na hiki. Ni kitambo sana. Weka kwa kumbukumbu. Ni watume tu mwambie ndio kwa mtumishi Kioko. Mwambie nimekutuma hivi ama nitie mtumishi Kioko. Amina.
Hiyo itakuwa sawa. Hata mimi nilikuwa nataka kushauri hivyo.
Hiyo.
Kwa sababu watoto wanawajua kwa majina. Ukimwambia neno niitie mtumishi Festus, mtumishi Kioko, atamuita. Lakini hata unaweza kumwambia neno niitie mume wangu asijue umemwambia nini. Maana wengine hata hawajui kwamba kuna kitu kama hiyo. Watakuangalia tu, sasa huyu amenituma kwa nani? Mume wake ndio nani hapa kabisa? Unaelewa? Sasa ni changamoto, lakini tujaribu tu, hatuweki sheria, lakini tujaribu kuweka mambo ya heshima na hekima kidogo, si ni sawa sawa? Nafikiri tuko pamoja.